One that removes the Spirit.
Huduma ya Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini.
The ministry of the Holy Spirit in the life of the believer.
Huduma ya Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini.
The ministry of the Holy Spirit in the life of a believer.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive. The ministry of the Holy Spirit in the life of the believer.
Huduma ya Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini. Roho Mtakatifu
The Holy Spirit,
anafanya nini katika maisha ya mwamini?
what does he do in the life of the believer?
Kuna jambo gani ambalo anaweza kufanya kwa mwamini kama Suguye au kama unanisikiliza ambaye umeamua kumwamini Mungu wa mbingu na nchi aliyetuumba sisi sote?
What thing is there that he can do to a believer as Suguye or as you that listens to me, that has decided to believe in God of heaven and earth that created all of us?
Tuliona huko nyuma huduma ya Roho Mtakatifu katika maisha ya Yesu.
We saw back then the ministry of the Holy Spirit in the life of Jesus.
Tukaona Roho Mtakatifu ndiye aliyemzaa Yesu kupitia Mariamu, anaitwa nguvu zake aliye juu zikamfunika Mariamu.
We saw the Holy Spirit is the one that bore Jesus through Mary. It's called the power of the one that is above to cover Mary.
Lakini tuliona Roho Mtakatifu ndiye aliyethibitisha jina la Yesu pale hekaluni walipompeleka akiwa mchanga kwa mzee Simeon.
But we saw the Holy Spirit is the one that approved the name of Jesus on the altar where they took him when he was young to Simon.
Bwana asifiwe sana. Lakini tuliona Roho Mtakatifu hata wakati wa kubatizwa alikuja juu ya Yesu kama ua, akakaa juu yake, na sauti ikatoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Praise be to the Lord. But we saw the Holy Spirit, even during the time of baptism, he came upon Jesus as a dove, and he settled upon him. And the voice came from heaven saying, "This is my son, my beloved one, that I am pleased with. Listen to him."
Lakini tuliona huduma ya Roho Mtakatifu kwa Yesu wakati anatumika.
But we saw the ministry of the Holy Spirit to Jesus while he was serving.
Anawaambia, mimi natoa pepo kwa Roho wa Mungu.
He says, I cast out demons by the Spirit of God.
Waliposema huyu hatoi pepo ila kwa mkuu wa pepo Beelzebuli, huyu hatoi pepo ila kwa mkuu wa pepo Beelzebuli, akasema ikiwa mimi natoa pepo kwa mkuu wa pepo, je, wana wenu, watoto wenu wanatoa pepo kwa nani?
When they say this one does not remove demons but by Beelzebub, he said, if I cast out demons by the one of demons, how about your children? Who do they cast out demons of?
Baadaye akamwambia, lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi fahamuni ya kwamba ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia.
He said, if I cast out demons by the Spirit of God, then you should know that the kingdom of God has already come to you.
Fahamuni ya kwamba ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia.
Know that the kingdom of God has already come to you.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwa ndani ya Kristo, alikuwa ndani ya Yesu akifanya naye huduma.
The Holy Spirit was in Christ. He was in Jesus. In ministry with him.
Lakini sio hilo tu, Roho Mtakatifu ndiye aliyemfufua Yesu katika wafu.
But not only that, the Holy Spirit is the one that resurrected Jesus from the dead.
Sema amen.
Say amen.
Nilisema hivyo. Kwanza alikuwa naye kaburini katika mateso mpaka anakwenda naye kaburini, lakini ndiye aliyemfufua katika wafu.
First of all, he was with him in the grave in affliction until he went with him to the grave.
Ndio maana maandiko yanasema ikiwa Roho wake Mungu, Roho wake Kristo aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yetu, basi atafufua na miili yetu iliyo katika hali ya kufa, iliyo katika hali ya kuharibika, kwa Roho wake Kristo.
But he's the one who resurrected him from the dead. He says, if the Spirit of God, the Spirit of Christ that resurrected Christ from the dead abides in us, then he shall resurrect our bodies that are in dead condition, that are in destructed condition by his Spirit that is Christ, the Spirit of Christ.
Uwe hai, uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive.
Kwa hiyo tuliona kumbe Roho wa Kristo alikaa, au Roho wa Mungu alikaa ndani ya Yesu, akafanya naye kazi na ndiye aliyemfufua.
So we saw the Spirit of Christ is settled in Jesus, and he worked with him, and he's the one who resurrected him.
Lakini sikuambia ya mwisho, ndiye aliyempaliza kwenda naye mbinguni.
But I didn't tell you the last one. He's the one who made him ascend to heaven.
Aliyempa nguvu ya kupaa kwenda mbinguni alikuwa ni Roho Mtakatifu.
He's the one who gave him power to ascend to God to heaven. It was the Holy Spirit.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Uwe hai.
Be alive.
Sasa ile ilikuwa ni huduma ya Roho Mtakatifu katika maisha ya Yesu.
That was the ministry of the Holy Spirit in the life of Jesus.
Sasa katika maisha ya muamini, mimi na wewe tunaomwamini Yesu Kristo, huduma yake ni ipi?
Now in the life of the believer, I and you that believe Jesus Christ, which one is his ministry?
Huduma yake ya kwanza, anafufua chochote katika maisha yako kile kilichokufa.
His first ministry, he resurrects anything in your life that is dead.
Anafufua chochote kilichokufa katika maisha yako.
He resurrects anything that is dead in your life.
Roho Mtakatifu anafufua chochote kilichokufa katika maisha yako.
The Holy Spirit resurrects anything that is dead in your life. He resurrects anything that is dead in your life.
Anafufua chochote kilichokufa katika maisha yako. Chochote ambacho kimekufa katika maisha yako kinapokutana na uwepo halisi wa Roho Mtakatifu, kinaweza kufufuliwa kwa haraka, kinaweza kuuishwa kwa haraka, kwa sababu anayefufua, anayeuisha maisha yetu ni Roho Mtakatifu.
Anything that is dead in your life, when it meets with the real presence of the Holy Spirit, it can be resurrected quickly. It can be revived quickly. Because the one who resurrects, the one who revives our lives is the Holy Spirit.
Vivyo hivyo maisha yetu ambayo yanapitia wakati mwingine mazingira magumu, biashara haina faida, afya iko dhaifu, watoto hawafanyi vizuri darasani, wakati mwingine hata uzao unakuwa ni shida.
The same, our lives that go through hard conditions, business, it has no profit. The health is weakened. The children, they are not performing well in class. At times, even the offspring is a problem.
Tumeoana tuna miaka mingi hatuna uzao, lakini kwa uwepo wa Roho Mtakatifu maisha yetu yanaweza kufufuliwa tena, maisha yetu yanaweza kuuishwa tena.
We are married, but we have a lot of years, but we don't have offspring. But by the presence of the Holy Spirit, our lives can be resurrected again. Our lives can be revived again.
Yale ambayo tunayohitaji yanaweza kupatikana kwa urahisi sana.
The ones that we need can be found simply.
Na uwepo wa Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha.
And the presence of the Holy Spirit is not speaking in tongues.
Naomba unielewe vizuri.
Understand me well.
Uwepo wa Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha.
The presence of the Holy Spirit is not speaking in tongues.
Kunena kwa lugha ni moja kati ya karama 9 ambazo Roho Mtakatifu anazitoa kwa muamini.
Speaking in tongues is one in the 9 gifts that the Holy Spirit gives to a believer.
Lakini sio kila anenaye kwa lugha ana Roho Mtakatifu.
But not everyone that speaks in tongues has the Holy Spirit.
Kwa sababu hata mashetani Wana roho zao wanazogawa kwa watu wao.
Because even demons They have their spirit that they give to their people.
Ndio maana hata mganga wa kienyeji ukienda kwake na mwaguzi au mpiga ramli anaweza akanena kwa lugha.
That's why even a witch doctor, when you go to him, and the one that is a sorcerer, he can speak in tongues.
Anaweza akanena kwa lugha akafanya
He can speak in tongues.
tawile tawe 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 tawile tawile, alafu anakuambia mama yako mzazi.
And they tell you your biological mother.
Unanielewa sawa sawa?
Do you understand me well?
Mama aliyekuzaa
Your biological mother
amekubeba mimba miezi 9 tumboni kwa uchungu, akakuzaa, akakunyonyesha.
that carried you for 9 months in the womb and in pain, she bore you, she made you drink a milk.
Asikuue wakati unazaliwa, asikuminye leba, asikuminye chumbani akiwa na bibi yako.
She shouldn't kill you while you're dead. She didn't kill you during delivery. She didn't kill you while in the room with your grandmother.
Leo umekuwa mkubwa, una familia na wewe una kazi zako, alafu eti mama yako mzazi anataka kukuua au baba yako.
Today you are older, you have a family, you have your works, and they say your biological mother wants to kill your father.
Huo ndio uongo wa shetani uliokomaa,
That is the lie of the devil that is mature.
wakutaka kuchonganisha wewe na mama yako.
To want to make you conflict with your mother.
Unayempenda usimpende tena,
If you loved her, you shouldn't love her again.
uwe hai.
Be alive.
Lakini aliye na roho wa Mungu hawezi kuchanganyikiwa na vitu kama hivi.
But the one with the Spirit of God cannot be confused with things like that.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Kwa hiyo kunena kwa lugha kusikuchanganye.
So speaking in tongues should not confuse you.
Sio kukiona mtu ndio kwamba roho wa Mungu.
Not when you see somebody speaking in that, it's the Spirit of God.
Angalia tabia zake.
Look at their characters.
Tabia zake ndo zitaonyesha huyu amejaa roho, ana roho wa Mungu ndani yake.
Their characters show that this one is filled with the Spirit and has the Spirit of God within them.
Sio kunena kwa lugha. Anaweza kunena kwa lugha lakini mchafu sana katika tabia.
Not speaking in tongues. They can speak in tongues, but they are very dirty in character.
Sasa Roho Mtakatifu sio roho mchafu.
Now, the Holy Spirit is not an unclean spirit.
Hawezi kukupa tabia chafu.
He cannot give you unclean character.
Amen.
Amen.
Hawezi kufanya kuwa muhuni wa kawaida.
He cannot make you to be a normal.
Umejaa matusi, umejaa kila aina ya tabia chafu ambazo hazihitajiki.
You're filled of insults. You're filled with every type of unclean behavior that are not done.
Hapana. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako anakupa tabia takatifu, tabia safi.
The Holy Spirit, when He's within you, He gives you holy characters and clean characters.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Kwa hiyo kunena kwa lugha kusikuchanganye, ila tamani kunena kwa lugha.
So speaking in tongues should not confuse you, but desire to speak in tongues.
Na ukitamani kunena kwa lugha, ukajaa roho ukaenda kwa lugha, tamani pia kupewa tafsiri
When you desire to speak in tongues and be filled with the Spirit, desire to be given interpretation of the tongues.
ya lugha. Amen.
Amen.
Sasa nimesema Roho Mtakatifu anafufua kila kilichokufa maishani mwako.
Now, I say the Holy Spirit resurrects everything that is dead in your life.
Useme kwamba mbona sijafufuliwa na Roho Mtakatifu katika biashara, katika ndoa yangu, katika uchumi?
Don't say that, how come I'm not resurrected by the Holy Spirit in business, in my marriage, in economy?
Au sinae? Labda kwa sababu sineni kwa lugha sina Roho Mtakatifu.
Oh, I don't have it. Or maybe because I don't speak in tongues, I don't have the Holy Spirit.
Narudia tena, sio kila anenaye kwa lugha na Roho Mtakatifu.
I repeat, not everyone that speaks in tongues has the Holy Spirit.
Unaweza ukawa umetulia, ni mpole wa tabia njema, Roho Mtakatifu yuko ndani yako.
You may be settled and you have a calm behavior, and the Holy Spirit is within you.
Na maisha yako ukijaa imani anayafufua.
And your life, when you're filled with faith, He resurrects you.
Eme yako imejaa polio. Hiyo ni kazi ya kwanza anayoifanya ndani yako mwamini.
That is the first work that I'm doing.
Kazi ya pili anayoifanya Roho Mtakatifu, anakuongoza.
He does to a believer. The second work is that He leads you.
Anakuongoza.
He leads you.
Roho Mtakatifu ana kazi ya kumuongoza mwamini.
The Holy Spirit has the work of leading a believer.
Maisha yetu yanahitaji miongozo kama tunavyokuwa bungeni tunawatazama wabunge wetu, wawakilishi wetu.
Our lives need the leadership as we are in the parliament looking at our representatives.
Mheshimiwa Spika mwongozo, Mheshimiwa Spika mwongozo, mwongozo, mwongozo kila mahali. Kwenye taasisi zetu za kazi nyingi, miongozo, miongozo, miongozo.
They always ask for leadership everywhere.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayemuongoza mwamini.
So the Holy Spirit is the one that leads a believer.
Kama hauna Roho Mtakatifu, maisha yanakuchanganyikiwa, maisha yanakuvurugukiwa.
If you don't have the Holy Spirit, life is confusion. Life has confusion.
Unaweza kuchanganyikiwa katika mahusiano, unaweza kuchanganyikiwa katika biashara, unaweza kuchanganyikiwa shuleni, chuoni, unaweza kuchanganyikiwa katika mipango yako mingi.
You may be confused in relationship. You may be confused in education. You may be confused in school. You may be confused in a lot of plans of yours.
Kwa hiyo unamhitaji Roho Mtakatifu akuongoze.
So you need the Holy Spirit to lead you.
Ndio maana wengi watu tunakimbilia kwa watumishi wa Mungu tukiamini wana Roho wa Mungu, wana Roho Mtakatifu, wanaweza kutupa miongozo ya maisha yetu.
That's a lot of us run to servants of God, believing that they have the Spirit of God, they have the Holy Spirit. They can give us leadership of our lives.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Lakini unapokuwa na shauku na wewe mwenyewe ya kutamani uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako akuongoze, kwako wewe inakuwa ni faida kubwa mno.
But when you have passion of desiring the presence of the Holy Spirit within you to lead you, to you it is of great benefit.
Wakati mwingine hata mambo ya kutoa sadaka hayatakuwa mzigo kwako, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwa anakuongoza ndani yako.
At times, even things of giving offering, it won't be a luggage to you because the Holy Spirit will be leading you within.
Mtikise mwenzako mwambie unaelewa.
Shake your fellow and tell them, do you understand?
Mpige kiwiko mwambie unaelewa.
Tell them, do you understand?
Bado hujamstua, mwambie unaelewa.
Do you understand?
Anasemaje? Anaelewa eh? Anakuongoza.
He He leads you.
Anakuongoza. Yeye ndio kiongozi.
He is the leader.
Atakwambia biashara hii fanya, biashara hii usifanye.
He'll tell you that do this business and do not do this business.
Mkopo uchukua, mkopo usichukue.
Take this loan, do not take this loan.
Mahali hapa jenga, mahali hapa usijenge.
Build in this place and don't build in this place.
Huyu mwanaume anafaa, huyu mwanaume hafai.
This man is fit, this man is not fit.
Huyu mwanamke anafaa, huyu mwanamke hafai.
This woman is fit, this woman is not fit.
Huyo ndio Roho wa Kristo, huyo ndio Roho wa Mungu anayofanya kwa wanaomwamini.
That is the Spirit of Christ, the Spirit of God that He does to those who believe in Him.
Kitabu cha Yohana sura ya 16 maandiko yanasema, Yohana 16 mstari wa 12 hadi mstari wa 13.
John chapter 16, the word says, John chapter 16 and verse 12 to 13.
Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 12
John chapter 16, verse 12
hadi mstari wa 13.
to verse 13.
Yohana 16 12 hadi 13, Biblia inasema.
John chapter 16, verse 12 to 13. The Bible reads,
Umefika hapo? Uwe hai. Uwe hai. Hata bado ni kali, nina mengi ya kuambia, lakini hamwezi kustahimili hivi sasa. Huyu Yesu anawaambia wanafunzi, hata bado ni kali, ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Unaona, kwa mtumishi wa Mungu anaweza akawa na mambo mengi ya kukwambia, mafundisho mengi, mafunuo mengi, lakini huwezi kustahimili.
a servant of God can have many things to tell you, a lot of teachings and revelations, but you cannot take hold of them because your church and your understanding is very small.
Kwa sababu gani? Kifua chako na ufahamu wako ni mdogo. Ndio maana ukiletewa hata swala la nywele na kucha hapo unachanganyikiwa, kwa sababu huelewi ni Mungu tena, mbona sielewi hii kitu.
That's why when you bring up nails and hair, they will start being confused.
Sema njoo tuombe tuvunje maagano hayo, huelewi kwa sababu ndio maana Yesu akasema nina mengi ya kuambia, lakini hamwezi kustahimili.
You tell them, come, let's pray and break the covenant. That's why Jesus said, I have a lot to tell you, but you cannot take hold of them.
Hamwezi. Shetani amewafunga sehemu nyingi, maeneo mengi amewakamata.
The devil has bound you in a lot of places. In a lot of places that is hold you.
Kwa hiyo nikiwaambia bado hamwezi kujua, mtachanganyikiwa.
So if I tell you, you still cannot know, you'll be confused.
Na mpaka anaondoka mengine ya kusema.
Until he goes, he didn't, until he went, he didn't speak others.
Naomba tuendelee hapa 12. Yohana 16:12. Hata bado ni kali, ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Sasa 13 anasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Bwana asifiwe sana. Anasema ile 13, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Sema atawaongoza
He will guide you
awatie kwenye kweli yote.
to all truth.
Atawaongoza, hawadumbukizi katika uongo, hawatii kwenye uongo, hawatii kwenye majuto, hawatii kwenye maumivu.
He will guide you. He doesn't put you in lies. He doesn't put you in lies. He doesn't put you in regret. He doesn't put you in pain. He will lead you.
Atawaongoza. Ile mstari wa 13, awatie kwenye kweli yote.
Verse 13. That he put you into all truth.
Atakuonyesha kwamba hili unalosikia ni la kweli.
He will show you that this one, what you hear is true.
Na hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu.
And that is the work of the Holy Spirit.
Ni kazi ya nani? Ya Roho Mtakatifu kukuongoza katika kweli.
It's the work of the Holy Spirit to lead you in truth.
Maisha yetu yamejaa kuchanganyikiwa, yamejaa kuvurugukiwa, kwa kiwango cha wengine kutaka hata kujinyonga, kujiua, kwa sababu kadha wa kadha.
Our lives are filled of confusion. They are filled of being scattered. In the levels of others wanting to hang themselves and murder themselves because of various reasons.
Ni kwa sababu hatujawa tayari kuongozwa na Roho Mtakatifu.
It's because we are not ready to be led by the Holy Spirit.
Lakini Roho Mtakatifu atakapotuongoza, atatuongoza katika kweli yote.
But the Holy Spirit, when He leads us, He will lead us in truth, in all truth.
Kweli ni neno lake.
The truth is His word.
Maandiko yanasema neno langu ndiyo kweli.
The word says, my word is the truth.
Kwa hiyo wakati wote ninapotoa maandiko, ninapokusomea maandiko, manake ninakupa kweli ya Mungu.
So in all times, when I give the scriptures, I read the scriptures to you, it means I give you the truth of the Lord.
Iwe tunapita kwenye bonde la Ela, je, linasemaje kuhusu bonde la Ela?
Whether we're passing in the valley of Elah, what does it say about the valley of Elah?
Maandiko yanataja nini?
What does it say?
Kuna mapambano gani?
What attacks are there?
Kuna vita gani? Kuna ushindi gani ulipatikana hapo?
What war is there? And what victory was won there?
Tukisema habari ya Roho Mtakatifu, maandiko yanasemaje?
When we speak about the Holy Spirit, what does the scripture say?
Tukisema habari ya maji, maandiko yanasemaje?
When we speak about water, what do the scriptures say?
Kuna kweli gani kwa habari ya maji?
What truth is there about the water?
Kuna uhusiano gani kati ya maji na Roho Mtakatifu, maji na mafuta, kuna nini?
What relation is there between the water and the Holy Spirit, water and the oil? What is there?
Sasa tunapojifunza hivi ndio tunaelewa hiyo kweli yote, na Roho Mtakatifu atusaidie kuelewa katika jina la Yesu Kristo.
So when we learn this, it's how we understand all the truth. And the Holy Spirit will help us to understand in the name of Jesus Christ.
Sema tena amen kwa sauti yako.
Say amen in your voice.
Lakini huduma ya tatu anayofanya Roho Mtakatifu kwa mwamini, anakuonyesha yanayokuja.
But the third ministry that the Holy Spirit does to a believer, he shows you what is to come. He shows you what is to come.
Anakuonyesha yanayokuja.
Anakuonyesha yanayokuja.
He shows you what is to come.
Maana yake nini?
What does it mean?
Yaliyoko mbele yako.
What is before you? He shows you what is before you.
Anakuonyesha yaliyoko mbele yako. Roho Mtakatifu atakuonyesha vita iliyoko mbele yako.
The Holy Spirit will show you the war that is before you.
Atakuonyesha hatima ya maisha yako.
He will show you the destiny of your life, your future.
Kesho yako ina nini?
What does it hold?
Imejaa nini?
What is it filled with?
Tunapokuwa tunatoa maji kama hivi, maji, mafuta, nini, nenda katumie, nenda kajipake.
So when we give the water like this and oil and say, go and use it, go and administer it, we change the presence of the unclean spirit, the presence of demons and dead from hell.
Maana yake tunafukuza uwepo wa roho chafu, uwepo wa majini, uwepo wa takataka za kuzimu, alafu tunakaribisha uwepo wa Mungu, uwepo wa Roho Mtakatifu, ili tuweze kuona kirahisi.
Then we welcome the presence of God, the presence of the Holy Spirit, so that we can see simply.
Sikiliza, anachopambana nacho shetani kwenye maisha yako ni kupofusha macho yako ya kiroho yasione hatima ya maisha yako kesho, yasione kile ambacho Mungu amekuandalia kesho, yasione mpango wa Mungu juu ya maisha yako.
Listen, what the devil wrestles with in your life, it is blinding your spiritual eyes that you cannot see the destiny of your life in the future, that you cannot see what God has prepared for you in the future, that they cannot see the plan of God in your life.
Kwa hiyo adui au roho chafu au majini yanakuja, yanazingira biashara zako, yanazingira ofisi yako, wanazingira nyumba yako, wanazingira familia yako, alafu unakuwa kama ni mtu uliye kwenye giza.
So the enemy or the unclean spirits or demons, they come and surround your businesses, they surround your office, they surround your household, they surround your family, and then you become as a person that is in darkness.
Ukiwa kwenye giza hauwezi kuona hatima ya maisha yako.
When you are in darkness, you cannot see the destiny of your life.
Badala yake utakuwa ni mtu wa kujikataa, kunung'unika, malalamiko, nimeachwa, siangaliwi, hawanijali, nilivyokuwa na hela walinikimbilia, sasa hivi sina hela wameniacha, tulivyokuwa na mke wangu tuko pamoja, tulikuwa tunawasaidia, sasa hivi tumetengana na mimi nimekuwa kama takataka.
Instead, you'll be a person of rejecting yourself and complaining, complaints, murmuring, I'm left, I'm not looked at, they don't value me. When I had money, they ran to me. Right now, I don't have money. When I was with my wife, we were together, we're helping them. Now we are separated. Now I'm like dead.
Yaani wanadamu ni waajabu sana, hawaaminiki.
Men are very strange. They're not trusted.
Unalalamika kwa sababu uko mwenyewe, huna roho wa Kristo, huna roho wa Mungu.
You are complaining because you are yourself, you don't have the Spirit of Christ.
Lakini ukiwa na roho wa Mungu hutawaangalia watu kwamba wamekuacha au wako na wewe.
When you have the Spirit of Christ, don't look if people have left you or if they are with you.
Lakini pia ukiwa na roho wa Mungu utajua namna gani ya kukaa na watu hata waliokuzunguka sawa sawa.
But when you have the Spirit of God, you know how to settle with people that are surrounding you well.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Kwa hiyo tukitoa ya maji, maana yake tunayatumia sehemu mbalimbali, alafu roho wa Mungu sasa anatawala katika maisha yetu, alafu anaanza kutuonyesha hatima ya maisha yetu na namna ya kuweza kuomba sawa sawa kama anavyotaka yeye.
So we're given this water. It means we're going to use it in various places. And the Spirit of God now, He rules in our lives. And He starts showing us the destiny of our lives and how to pray well as He wants.
Hekima ya kwako ikikosa uwepo wa Roho Mtakatifu haiwezi kuwa na ufanisi sawa sawa.
Your wisdom, when it lacks the presence of the Holy Spirit, it cannot work well.
Hekima ya kwako ikikosa uwepo wa Roho Mtakatifu haiwezi kuwa na ufanisi sawa sawa.
Your wisdom, when it lacks the presence of the Holy Spirit, it cannot work well.
Ufanisi wa hekima yako lazima utawaliwe na Roho Mtakatifu.
Your wisdom to work well, it must be ruled by the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Roho Mtakatifu atakuonyesha mambo mengi sana kwa habari hata ya mwisho wa siku zako.
The Holy Spirit will show you a lot of things, even about the last days, the last of days.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya pili.
First Corinthians chapter 2.
Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 9 hadi wa 12.
First Corinthians chapter 2 and verse 9
Angalia maandiko yanavyosema.
to 12. Look at what the scriptures say.
Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 9 hadi wa 12.
First Corinthians chapter 2, verse 9 to 12.
Neno la Mungu linasema,
The word of God reads,
lakini kama ilivyoandikwa, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Mstari wa 10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Mwana ile roho pale tofautishwa ya binadamu ndani yake. Roho yako iliyo ndani yako inaandikwa kwa herufi ndogo.
your spirit that is within you is written in small letters.
Lakini Roho Mtakatifu wakati wote, mwanzo wa sentensi, katikati ya sentensi inaanza kwa herufi kubwa.
But the Holy Spirit, in all times, in the beginning of the sentence, in the middle of the sentence, it starts with a capital letter.
Narudia mstari wa 11. Maana ni nani katika binadamu ayajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Tumepokea Roho wa Mungu ili tupate kujua tuliyokirimiwa, tuliyopewa kwa wingi.
We receive the Spirit of God that we can know what is given to us plentifully.
Kukirimiwa ni kupewa kwa wingi.
This is being given plentifully.
Kama fedha tumepewa kwa wingi.
If it's money, we are given plentifully.
Kama ni afya tumepewa kwa wingi bila kipimo.
If it's health, we are given plentifully without measurement.
Kama ni mafunuo tumepewa mengi bila kipimo.
If it's revelation, we are given plenty without measurement.
Ndio maana huwa nawaambia mtumishi wa Mungu uhitaji kuiga anachokifanya Suguye.
That's why I always tell you, the servant of God doesn't need to copy what Suguye is doing.
Kama Mungu amekuita usimuige.
If God has called you, do not copy it.
Kachimba kisima hajachimba, katoa bango hajatoa, katoa sijui mafuta hajatoa.
He's dug a pool and he hasn't. He's given the bangle and not. He's given the oil and not.
Usiige kwa sababu tumekirimiwa mengi na Mungu, hatujayamaliza.
Do not copy because we are given plenty by God. We've not finished them up.
Hatujamaliza. Ukiiga inaonyesha kwamba hujaitwa na Mungu.
When you copy, it shows that you're not called by God.
Amen.
Amen.
Aliitwa na Mungu amepewa vingi, havijaisha.
The one that is called by God is given plenty and they've not ended.
Hata Yesu anasema nina mengi ya kuwaambia lakini hamwezi kustahimili.
Even Jesus says, I have a lot to tell you, but you cannot behold them.
Mna mioyo midogo, nayo mengi.
You cannot. I have a lot of them, but let me go.
Lakini wacha niende, ingawa sijamaliza bado, ila Roho atakayekuja badala yangu atawafundisha yote, atawaongoza na kuwatia katika kweli yote.
But the Spirit that will come on behalf of me, he will teach you all of it. He will lead you and lead you in all truth.
Atawaambia mpaka yale ambayo sikumaliza kuyakuambia.
He will tell you even the ones that I didn't finish to tell you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord Jesus.
Kwa hiyo sasa maandiko yanasema yako mambo tuliposoma katika Wakorintho wa kwanza hapa sura ya pili kuanzia mstari wa 9 mpaka mstari wa 12, anasema kuna mambo ambayo jicho halijapata kuona, sikio halijapata kusikia.
So now, the scriptures say there are things when we read in 1 Corinthians chapter 2 verse 9 to verse 12, it says, there are things that the eye has not seen, the ear has not heard.
Anasema mambo mema mazuri ya baraka ya mafanikio, we maliza tu, ambayo Mungu amewaandalia wampendao.
He says the good things of blessing, of prosperity that God has prepared for those who love him.
Yaani wewe unayempenda Mungu leo haukwenda kwa mganga wa kienyeji, haukwenda kwa kupiga ramli kwa sangoma, haukwenda kupiga ramli kwa mchawi yoyote au msoma nyota yoyote.
You that love God today, you didn't go to a witch doctor. You didn't go to a sangoma. You didn't go to any witch
Umesema naenda kwa Mungu WRM, na kwenda kwa Bwana WRM.
or any astrologer. You said, I'm going to God in WRM. I'm going to the Lord in WRM.
Sasa Mungu anasema kuna mambo mema amekuandalia.
And God says, there are things, good things that he's prepared for you.
Yale mambo mema aliyokuandalia jicho lako halijawahi kuona, masikio yako hajawahi kusikia, hakuna mwanadamu ambaye amepata kuona.
The good things that he's prepared for you, your eye has not seen, your ears have not heard. There is no man that has ever seen them.
Anasema hayo mambo mema sasa Mungu anatufunulia sisi kwa Roho wake Mtakatifu.
He says those good things, God reveals them to us through his Holy Spirit.
Anasema nasi tumepokea Roho Mtakatifu ili apate kutufunulia tuliyokirimiwa na Mungu.
He says we have received the Holy Spirit that he gets to reveal to us what we are given plentifully by God.
Kwa hiyo kama kuna mambo ambayo unayahitaji katika maisha yako na haujayapata, basi tamani Roho wa Kristo leo akufunulie kwenye maisha yako.
So if there are things that you need in your life and you've not got them, desire the Spirit of Christ today to reveal to you in your life.
Mimi ninafahamu ya kwamba mambo hayo yapo na lazima uyapokee siku ya leo, na ndiyo maana Mungu amekuleta usikie ujumbe huu asubuhi ya leo.
I know that those things are there and you must receive them today. And that is why God has brought you to hear this message in this morning.
Sema amen kwa sauti yako.
Say amen in your voice.
Sema amen kwa sauti yako.
Say amen in your voice.
Mambo haya yanahitaji kufunguliwa maisha yako ili uweze kuyapata.
These things need to be opened up in your life that you can get them.
Na unapofunguliwa lazima kuwepo na mafunuo mbalimbali.
When you are delivered, there must be various revelations.
Mafunuo, ufunuo huleta ufumbuzi.
Revelation brings solution.
Kama Mungu amenifunulia leo kwa habari ya kuchukua maji ya leo ambayo utakwenda kuyatumia kwenye maisha yako, basi elewa jawabu la tatizo lako limekuja leo.
If God has revealed to me about taking the water today that you are going to use in your life, understand the solution to your problem has come today.
Elewa ufumbuzi wa changamoto yako umekuja leo.
Understand the solution to your problem has come today.
Mshike mkono mwenzako, mwambie jawabu la tatizo lako limekuja leo.
Hold your fellow's hand and tell them the solution of your problem has come today.
Mwambie tena kwa imani na kwa ujasiri.
Tell them in faith and courage.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Anasema mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu.
Says the things that the eye didn't see and the ear didn't hear, and they didn't get into the heart of man.
Hivi mshawahi kuambiwa? Ukiniuliza mimi leo kwamba hivi wakati mmeangalia documentary yangu mara nyingi, mmeiona documentary.
If you ask me today, you've looked at my documentary in a lot of times.
Wakati ule niko nashika virungu, nalinda, ha?
During that time, I was guarding.
Nimevaa vikombati, naishi kwa shida, kwa tabu, lakini niko na roho wa Mungu.
I was having combats and living in trouble.
Amen.
But I'm with the Spirit of God.
Maisha yangu niliyatunza kwa Mungu, namshukuru Mungu sana kwa hilo.
I gave my life to God and I thank that for him.
Ungeniambia kipindi kile kwamba ndugu yangu, pamoja na ulinzi unaofanya huu,
If you would have told me by that time that, brother, with the security guard that you're doing,
lakini uko mbele ya safari, wewe ni mtu mkubwa sana, ningekumwagia maji ya moto.
but in the journey, you're a very great person. I would pour hot water on you.
Ningekumwagia maji ya nini?
I would pour hot water on you.
Ya moto. Kwamba wewe bwana, yani wewe Wewe duniani sio mtu wa kawaida. Yani Mungu amekuita, yani kwa kweli, yani wewe, yani miaka ijayo ningekuangalia nimetoka kula kipande changu cha muogo.
Tell you in the world, you're not a normal person. God has called you. In years to come, I would look at you and I'm from eating my cassava.
Kipande changu cha muogo. Sikiliza, mapito yangu Mungu ndo anayajua.
Listen, what I'm going through, God knows it.
Niliwaonyesha angalau tumuone kidogo, mjue Mungu anatoaga wapi watu.
I showed you just to know a bit what God, to know where God takes people from.
Sema amen.
Say amen.
Ulishawahi kushindia kipande cha muogo wewe siku nzima?
Have you ever stayed with a piece of cassava for the whole day?
Sio muogo mmoja, muogo ule ambao umeenda kwa mkanga miogo, alafu unanunua kile kipande kimoja, yani kilichobaluliwa katikati kikakaangwa kile, alafu unakwenda sasa unasema asante Mungu kwa ajili ya hii lunch.
And not one cassava. A cassava. You buy a piece of cassava. Then you go and say, thank you, Lord, for this lunch.
Sasa mimi nilinunua kipande cha muogo, mfukoni nimechacha kipindi kile kipande shilingi 20.
Now I bought a piece of cassava. By that time, it was 20 shillings.
Kipande shilingi ngapi? Nikanunua kile kipande cha muogo, nikaingia kwenye chumba changu na kitanda changu cha futi 3.
And I got into my bed.
Godoro lile nikilala, nikiamka mbavu zinauma.
The mattress when I sleep, all the ribs are painful.
Yaani godoro lile lilikuwa limelika jepesi kupita kawaida.
It was very light mattress.
Kwa nimenunua ule muogo, nikala asubuhi.
So I bought that cassava and ate in the morning.
Lakini nilitafuta sukari nikakosa, nikakwangua kwenye ile bakuli ile nani, nilikuwa na kikopo cha plastiki cha kuhifadhia sukari.
I looked for sugar and I liked it.
Nikakwangua kwangua ikapata hata kijiko kijajaa. Nikawa najiuliza ninafanya nini na hii sukari?
And I asked him, what do I do with this sugar?
Na nina hamu ya chai.
And I feel like drinking tea.
Chai ni chai tu. Kwa nikachukua ile sukari, sikia hii testimony. Nikaweka sufuria yangu kwenye jiko, jiko la Mchina.
And I put my pot on a stove,
Nikawasha tambi, hazikufika popote, mafuta hakuna.
and there was no paraffin in this.
Kwa hiyo nikaangalia kwenye jiko nakuta hakuna mafuta kwenye jiko la Mchina.
No. So I looked in the stove.
Mnafahamu jiko ya Mchina yale ya tambi. Kwa hiyo nilichokifanya, nikaanza kuchukua njiti ya kiberiti na sokomeza, kwa sababu nishazivuta sana zile tambi.
So what I did, I started taking a matchstick to pull up the...
Nasokomeza tambi ipande juu. Nasokomeza, nikavuta ile tambi juu, nikazipata zile tambi zina mafuta mafuta. Kwa hiyo nikaweka haraka, nikaweka sufuria, alafu nikachoma kale pap pap, nikarushia kule kiberiti.
So I put the pot on the stove and I lighted it.
Niliporushia zikawaka zile tambi, alafu nikaweka ile sukari ndani mule. Ile sukari ikaungua, ilipoungua nikaweka maji, ikawa nyeusi.
I put sugar in there, then it burnt. When it burnt, I put water, it became dark.
Kwa hiyo baadaye imechemka, nikatoa, nikaweka kwenye lile kopo tena, lile kopo ambalo ndio nilikuwa nimekwangua sukari.
So later I removed it and put it in that pot again, in the sugar pot.
Nikaweka ile chai mle, alafu nikaanza kuzungusha, nikaonja hivi, wapi sukari kwa mbali, yani ni kama hakuna.
Then I started tasting. It was like there was no sugar there.
Kwa nikachukua kipande cha muhogo kile kipande kidogo nikakitafuna na chai ile nikanywa, ambayo ilikuwa ni kama chai ya kukaanga.
So I took the piece of cassava and I chewed it with the tea.
Baadaye nikaacha kile kipande kingine, kipande nimepata kipande, nikasema hiki nitakula jioni, nikatoka zangu.
A piece got a piece. And I said, I'll eat this in the evening.
Sasa nikaenda huko nilikoenda, jioni narudi, nimetulia mpaka saa mbili mbili, nikasema nile muogo wangu nipumzike.
Now I went there where I went. And I said, let me eat my cassava and rest.
Nikakuta mende wametembelea na wamenyeanyea mle.
And I found cockroaches that have already passed through it and dirtified it.
Unafanyaje?
What do you do?
Unakemea pepo?
Do you rebuke the demon?
Unamkemea mende?
Do you rebuke the cockroach, or you have anger and you eat the cockroach with the whole cassava?
Au unakuwa na hasira unakula mende na muogo wote? Niliangalia hivi nikabaki nalia.
I looked at it like this and I stayed there crying.
Nikikumbuka haya maisha, kuna wakati fahamu zangu zinanifanya ninyenyekee zaidi chini ya mkono wa Mungu.
When I remember this life, there is a time my mind, it makes me to be more humbled in the hand of the Lord.
Ndiyo maana ninapoleta ujumbe wa Mungu na mafunuo, njoo tuombe, kemea roho hizi, kemea roho hizi, roho chafu, chukua maji, pita kwenye bonde.
That is why when I bring the message of God and revelation, come and pray, rebuke this spirit, take water and pass in the valley.
Alafu mwingine anatuvunja moyo.
And another one discourages us.
Najua huyu mtu anayetuvunja moyo hawatakii mema watu wa Mungu.
This person who discourages us doesn't wish good for the people of God.
Hawatakii mema kwa sababu nilikopita nafahamu.
He doesn't wish good because where I pass from, I know.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Sasa kipindi kile aje mtu aniambie, Bwana wewe ni bonge la prophet.
Now in that time, someone come and say, you are a great prophet.
Wewe maisha yako yatakuwa he, wewe utakuwa he.
Your life will be like this. You'll be like this.
Hata nisingemuelewa.
I wouldn't have understood him.
Nisingemuelewa.
I wouldn't have understood him.
Ningemwambia imani nayo, lakini haya mengine kaa nayo mwenyewe.
I would say, I have faith, but the rest stay with it.
Kwa sababu yes, ndio unajua ukimfuata mtu sasa hivi mwenye HIV amevunjika moyo, ukamwambia Mungu anakuponya, ni mwaminifu hata kuacha.
You know, when you follow someone with HIV right now, they are discouraged, and you tell them, God is healing you, He is faithful, He won't leave you.
Atakwambia unajua HIV au unasema tu kwa sababu huna?
He will tell you, do you know HIV, or you're just saying because you don't have it?
Kuna la kumshinda Bwana, utapona. Sema hebu nyamaza Bwana, nyamaza, niache nitumie dawa zangu.
There is nothing impossible before the Lord, you'll be healed. You say, keep quiet, let me use my medicine.
Lakini kuna yule mwenye imani ukamwambia amejaa imani, anaweza kidogo kukuelewa, sema Mungu yupo, nitapona bila shaka, ninaamini nitapona.
But there is the one with faith. When you tell them, they are filled with faith. And he says, God is there. I'll be healed without doubt. I believe I'll be healed.
Hawa ni watu wawili tofauti.
These are two different people.
Kuna wale waliovunjika moyo kabisa, hata umwambie vipi hakuelewi.
There are those who are discouraged completely.
Kuna wale ambao kidogo imani zipo, ukimwambia anakuelewa haraka.
There are those who the faith is there a bit, and when you tell them, they understand.
Huko kwenye kundi gani wewe?
Which group are you in?
Kipindi kile mimi niliamua tu kusema wacha tu niishi na Mungu kwa sababu yupo basi, lakini haya wenyewe ndio Mungu maisha yangu ameniandalia.
By that time, I decided to let me just live with God instead. Maybe it's my life that God has prepared for me.
Sio kwamba sina wito, sio kwamba simjui Mungu, lakini kila jambo lina wakati wake chini ya jua.
It's not that I don't have a calling. It's not that I don't know God. But everything, it has its time under the sun.
Kuna mambo ambayo Mungu amekuandalia, ukikaa kwa uaminifu, wakati unayapata na yamiliki, wengine waliokuzunguka watakushangaa.
There are things that God has prepared for you if you stay faithful. While you are getting them and owning them, those who surround you will be amazed at you.
Watasema umepata pataje?
They will say, how have you got this?
Imekuwa kuwaje? Ulifanya fanya nini?
How has it been? What did you do?
Lakini kumbe sio wewe, ni Mungu ndiye amekupa.
But it's not you, but it's God that gave you.
Nisikie mema yako ya imani.
Let me hear your amen with faith.
Kuna mambo ambayo macho yako hayajawahi kuona, masikio yako hayajawahi kusikia, mambo mema ambayo Mungu amekuandalia.
There are things that your eyes have not seen, your ears have not heard, good things that the Lord has prepared for you.
Nami ninakuombea si tu ukayaone na kuyasikia, lakini ukayapokee katika jina la Yesu Kristo.
I pray for you not only to see them or hear them, but you shall receive them in the name of Jesus Christ.
Maana kuona na kusikia ni kitu kingine, lakini kupokea pia ni kitu kingine.
Seeing and hearing is something else, but receiving is something else.
Mimi sitaki uishie kuona na kusikia, lakini nataka ukaishie na kupokea katika maisha yako.
I don't want you to end up seeing and hearing. I want you to end up receiving in your life.
Anasema sasa, maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Kwa hiyo Roho wa Mungu amekuja ili tupate kujua yale ambayo Mungu ametupa kwa wingi bila kipimo.
The Spirit of God has come so that you can know what God has given us plentifully, plentifully without measurement.
Sema amen.
Say amen.
Kwa hiyo atakuonyesha yanayokuja kwa habari ya maisha yako, vita iliyoko mbele yako.
So he will show you what is to come about your life and the world that is before you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord Jesus.
Lakini mbali na hilo, ukiwa na Roho wa Mungu anakuonyesha, maana yake nini?
Aside that, if you have the Spirit of God, He shows you.
Hutakwama kwa chochote katika maisha yako.
It means you won't be stuck in anything in your life.
Hutakwama kwa chochote katika maisha yako.
You won't be stuck in anything in your life. He will reveal to you the secrets of your life.
Atakufunulia siri za maisha yako na hutakuwa mtu wa kuchacha katika mifuko yako.
You won't be a person that is poor in your pockets.
Hutachacha, hutakosa fedha, hutakuwa maskini.
You won't lack money. You won't lack money. You won't be poor.
Na kataro ya umaskini ndani yako.
I reject the spirit of poverty in you.
Na kataa ile roho ambayo wengine husema nina Roho Mtakatifu lakini kama ninazo sina basi haina shida.
I reject the spirit that others say, I have the Holy Spirit. If I have it or not, it's okay, no problem.
Hapana, ukiwa na Roho Mtakatifu na kuombea ukawe tajiri, ukamiliki mali zako, ukamiliki biashara kubwa kubwa.
When you have the Holy Spirit, I pray for you that you be wealthy. You should own your own possessions. You should own great businesses.
Sema amen.
Say amen.
Huwezi kuniambia nina Roho Mtakatifu alafu sina kitu.
You cannot tell me I have the Holy Spirit and I don't have anything.
Tumepewa ili tupate kujua yale ambayo tuliyokirimiwa na Mungu.
We are given so that we can know the ones that we are given plentifully by God.
Roho Mtakatifu amekuja kwetu ili atuonyeshe yale ambayo tumepewa na Mungu, tumekirimiwa na Mungu, tumepewa kwa wingi na Mungu.
The Holy Spirit has come to us so that He can show us what we are given by God. What we are given by God, we are given plentifully by God.
Sema nina Roho Mtakatifu alafu una fedha.
You say, I have the Holy Spirit and you don't have money.
Na Roho Mtakatifu alafu yani hauna nguvu ya Mungu, hauna upako, hauna mafunuo mengi.
You have the Holy Spirit and you don't have the power of God. You don't have anointing. You don't have a lot of revelation.
Una Roho Mtakatifu alafu yani mpaka sasa hivi haujaolewa, haujaoa.
You have the Holy Spirit and you're not married till now. You've not married.
Leo ukaolewe.
Today, you should be married.
Leo ukaoe.
Today, you should marry.
Leo ukawe na yale unayoyataka.
Today, you should have what you want.
Sema amen.
Say amen.
Una Roho Mtakatifu alafu hauna amani.
You have the Holy Spirit and you don't have peace.
Hauna amani. Why?
You don't have peace. Why?
Why hauna amani? Leo ukawe na amani kwa jina la Yesu Kristo.
Why don't you have peace? You should have peace today in the name of Jesus Christ.
Sina amani, roho yangu imefungwa fungwa, sijielewi elewi, yani hata sioni mbele.
I don't have peace. My spirit is bound. I don't understand myself.
Why?
I don't see forward.
Kwa nini?
Why?
Na unadai kwamba unanena kwa lugha.
And you're claiming that you speak in tongues.
Lugha ipi?
Which tongue?
Ya nani hiyo?
Whose tongue is that?
Nani amekupa hiyo lugha?
Who is giving you that tongue?
Mungu atusaidie sana.
May God help us so much.
Anapokuja Roho Mtakatifu anakufunulia hatima yako, anakufunulia maisha yako.
When the Holy Spirit comes and reveals to you your destiny, He reveals to you your life.
Kitabu cha Mathayo, fungua Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 mpaka 20.
The book of Matthew, chapter 16, verse 13 to 20.
Mathayo 16.
Matthew chapter 16.
Mathayo 16
Matthew chapter 16,
Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 hadi 20.
Matthew chapter 16, verse 13 to 20.
Kama umefika hapo sema amina. Sijasikia bado. Mathayo sura ya 16 13. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Angalia 17 sasa. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili. Kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Bali Baba yangu aliye mbinguni ndio amekufunulia hili. 18. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, yani baada ya kuwa kumwona na mafunuo. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Aliona Petro ana mafunuo.
He saw that Peter had revelation.
Sasa anasema hapa ndio najenga kanisa.
Now he's saying, here I'm building the church.
Mafunuo haya ya maji, kisima, mafuta, leso, bango, huyu ndio namtaka huyu ajenge kanisa langu.
The revelation of the water, the handkerchief, and the bangle, and say, this is the one that I want in my church.
Kwa sababu kafunuliwa vingi na Baba.
Because a lot is revealed by the Father.
Anamwambia, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. 19. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Bwana asifiwe sana. Unaona haya maandiko na ahadi za Kristo za kumwambia Petro nakupa funguo, utakalofunga duniani limefungwa mbinguni na utakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni, yanakuja baada ya Petro
You see, these scriptures and the promises of Christ of telling Peter, I'm giving you the key. What you bind on earth shall be bound in heaven. What you open in earth shall be opened in heaven. It comes after Peter
kuonekana amejawa na mafunuo.
being seen filled with revelation.
Na kipindi hiki Yesu anamwambia Petro, hakika kunijua mimi wewe sio akili zako.
And in this time, Jesus tells Peter, surely knowing me is not your mind.
Anamwambia si damu na nyama vilivyokufunulia, si akili zako, si nguvu zako, si mwili wako, bali Baba yangu wa mbinguni.
He tells him, it's not flesh and blood. It's not by my mind, not by your strength, but my Father in heaven.
Kipindi hiki hapa Yesu alikuwa hajaondoka, na kipindi hiki Yesu alikuwa mwenyewe mwenye Roho Mtakatifu.
In this time here, Jesus did not leave. And in this time, Jesus was alone with the Holy Spirit.
Mnasikia sawa sawa?
Was the only one with the Holy Spirit.
Hapa anamwambia ni Baba ndio amekufunulia, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa bado hajaja.
He tells him that it's the Father that revealed to you because the Holy Spirit did not yet come.
Kwa hiyo aliyekuwa anafunua hapa ni Baba mwenyewe.
So the one that was revealing here was the Father himself.
Sema amen. Na hata ukienda kwenye Agano la Kale utaona waliokuwa wanajiliwa na Roho wa Mungu ilikuwa ni mtu mmoja mmoja tu.
When you go to the Old Testament, you see those who were visited by the Holy Spirit. It was one by one, prophets.
Manabii unaambiwa, kisha huyo Sauli akajiliwa na Roho ya Mungu, nguvu ya Mungu ikawa juu yake.
It says the Spirit of God came upon Saul.
Daudi akajiliwa na Roho ya Mungu. Haikuwa yule Roho aliyetolewa kwa waamini wote kama kwenye Agano Jipya.
It is not the Spirit that was given to the old believers.
Kwa hiyo mpaka Yesu anakuja, Roho Mtakatifu alikuwa anatolewa kwa mtu maalum kwa kazi maalum.
Till Jesus came, the Holy Spirit was given to a special person for a special work.
Ndio maana hapa
That's why here he tells him,
anamwambia Petro, anasema ewe Simoni Bar-yona, si damu na nyama vilivyokupa ufunuo huu, si akili zako na nguvu zako, bali Baba yangu wa mbinguni ndiye aliyekufunulia hili.
Peter, he says, you Simon, it's not flesh and blood that gave you this revelation. It's not your mind and strength, but my Father in heaven is the one that revealed this to you.
Maana yake kama angekuwa ameondoka tungesema ni Roho Mtakatifu ndiye aliyemfunulia Petro kumjua Yesu.
It means if he had left, we would say it is the Holy Spirit that revealed to Peter to know Jesus.
Maana Mungu ni Baba, Ni Mwana, ni Roho Mtakatifu.
Because God is the Father, Son, and the Holy Spirit.
Hawa watatu wapo katika umoja, lakini wanafanya kazi kwa wakati maalum na kwa kusudi maalum.
These three are in Trinity, but they work in a special time and in a special purpose.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord Jesus.
Kwa hiyo unaweza kuona sasa, baada ya Yesu kuuliza hili swali, analipatia Simoni Petro kujibu.
So you can see now, after Jesus asking this question, it's given to Simon Peter to answer.
Anasema uko nje wanasema mimi ni nani?
He says, out there, who do they say I am?
Anataka kujua.
He wants to know.
Anauliza wanafunzi. Wanasema wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji.
He says, others say, you are John the Baptist.
Kwa sababu walijua Yohana alihubiri injili kali.
Because they knew John preached great gospel, because he used to baptize.
Yohana alikuwa anabatiza, Yohana alikuwa ni prophet. Maana nabii wa mwisho wa Agano la Kale ni Yohana Mbatizaji, sio Malaki.
The last prophet of the Old Testament is John the Baptist, not Malachi.
Sawa? Maana mwingine akifungua pale kitabu cha Malaki, alafu akaja Agano Jipya akafungua Mathayo, anasema nabii wa mwisho ni Malaki.
When one opens Malachi and comes to the New Testament and open Matthew and say the last prophet was Malachi.
No, nabii wa mwisho wa Agano la Kale ni Yohana Mbatizaji.
The last one was John the Baptist in the Old Testament.
Kwa hiyo wanasema mimi ni nani? Wanamwambia, wengine wanasema ni Yohana Mbatizaji, lakini wengine wanasema wewe ni Elia. Yaani wanataja manabii wakubwa waliofanya makubwa.
They list the great prophets, the ones that did great things, and they say others, I say you're Jeremiah.
Wengine wanasema wewe ni Yeremia, lakini wengine wanasema wewe ni mmoja wa manabii ajaye.
And others say you're one of the prophets to come.
Akasema ninyi mwasema mimi ni nani?
He says, who do you say I am?
Anamwambia sasa wale thenashara wale mitume 12, ninyi mwasema mimi ni nani?
Who do you say I am?
Petro na kierere akawai haraka sana cha ufunuo, akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
And Peter went off quickly. He says, you are Christ, the Son of God that is living.
Pale pale akamwambia, si damu na nyama na kuhakikishia wewe Simon mwana wa Yona, Simon Bar-Yona, si damu na nyama vilivyokufunulia wewe kunitambua mimi, kunijua mimi, si akili zako, si ufahamu wako.
Right there he told him, it's not by flesh and blood, I assure you, Simon the son of John. It's not flesh and blood that revealed to you to recognize me, to know me. It's not by your mind. It's not by your thoughts.
Na hapo sasa anamwambia, anasema
And here he tells him,
kanisa langu, anasema na wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na wala malango ya kuzimu hayatalishinda.
says, you are Peter, and upon this rock I shall build my church, and the gates of hell shall not prevail against it.
Juu ya mwamba huu, tayari alipoona na mafunuo akajua huyu ni mwamba huyu.
Upon this rock, when he saw revelation, he knew that this is a rock.
Kwa mafunuo haya ya kunijua mimi, tayari Mungu amemfunulia kitu, huyu sio mtu wa kawaida.
By this revelation of knowing me, God has already revealed something. It's not a normal person.
Anasema wewe Simoni Petro,
He said, you, Simon Peter,
juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na wala malango ya kuzimu hayatalishinda.
upon this rock I shall build my church, and the gates of hell shall not prevail against it.
Maana yake kwa ufunuo huu nitamiminisha mafundisho sahihi, nitajenga kanisa kwa fundisho sahihi na kwa maono mafunuo sahihi, na kanisa langu litakuwa kwa ishara na miujiza na fundisho kupitia Petro.
It means by this revelation, I'll pour the right teachings. I'll build the church by right teachings and by great visions and revelations. And my church will grow in signs and wonders. And I teach through Peter.
Alafu hajamaliza kumfanya kuwa mwamba au kuwa jiwe, anamwambia nakupa funguo, funguo hizi katika ulimwengu wa roho, za baraka, za uzima, za mauti.
And he didn't conclude to make him to be a rock. And he tells him, I give you the keys, these keys in the spiritual realm of blessing, of life,
Anasema lolote utakalofunga duniani mbinguni limefungwa,
of death. He says, anything that you shall bind on earth, in heaven shall be bound.
na lolote utakalofungulia duniani mbinguni limefunguliwa.
And anything that you shall open up on earth, in heaven it shall be opened up.
Nafunga nguvu za giza juu ya maisha yako, nafunga utasa juu ya maisha yako, nafunga ugumba juu ya maisha yako, nafunga umaskini juu ya maisha yako, nafunga mafarakano juu ya maisha yako, nafunga kutokufanikiwa juu ya maisha yako, nafungulia baraka juu ya maisha yako, nafungulia uzao juu ya maisha yako, nafungulia utajiri juu ya maisha yako, nafungulia afya njema juu yako, nafungulia mafanikio juu yako.
I bound the power of darkness upon your life. I bound barrenness upon your life. I bound the ministry upon your life. I bound unforgiveness. I bound conflicts upon your life. I bound not prospering upon your life. I open up to blessing upon your life. I open up to offspring upon your life. I open up to wealth upon your life. I open up to good health upon your life. I open up to prosperity upon your life.
Kraskaraba ya kando sereba ropasere mejelebade.
I receive. I receive.
Imefunguliwa, mbingu zimefunguliwa kwa ajili yako leo.
It is opened up. The heavens are opened up for you today.
Haya ambayo nimeyatamka yafunguke na yatimie juu ya maisha yako, na yale ambayo nimeyafunga yasifunguliwe tena, yaendelee kufungwa, yasikuweze tena wewe leo.
What I've declared should open up and be fulfilled upon your life. And what I have bound, it should not be opened up again. It should continue to be bound. It should not manage you again today.
Na kinacholeta vita na mapambano katika maisha yetu sio kitu kingine, ni mafunuo.
What brings lessons and attacks in our lives is not something else, it's revelation.
Ni nini? Mafunuo ambayo Roho wa Mungu anatupa kama watumishi.
The revelation that the Spirit of God gives us As ministers or servants of God.
Na hatuwezi kufanana.
And we cannot be the same.
Tuwezi kufanana kabisa.
We cannot be the same completely.
Kadiri mafunuo yanavyoongezeka ndipo mapambano yanavyozidi.
As the more revelations increase, that is how attacks increase.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Ndio miba inapoongezeka, mafunuo yanaongezeka, miba inaongezeka.
It is where thorns increase. It is where thorns increase.
Miba tunategewa na maadui zetu njiani.
The thorns that are set for us by our enemies on the way.
Miba tunarushiwa na adui zetu katika njia zetu.
The thorns that are thrown for us by our enemies on our way.
Lakini Bwana tuondolee miba hiyo kwa jina la Yesu Kristo leo.
But the Lord removed those thorns in the name of Jesus Christ today.
Na mimi ni washauri tu wale ambao wanakutegea miiba, na waambia kwamba waondoe haraka miiba yao, kwa sababu unaenda kuinuliwa.
And let me advise those who are putting thorns for you. I'm telling you that they should remove them quickly, because you are going to be lifted up.
Unaenda kuinuliwa.
You are going to be lifted up.
Kuna watu wamekutegea miiba katika njia zako unazopitia za mafanikio.
There are people that have set thorns in your way that you are passing of prosperity.
Waelewe tu kama wamekuwekea miiba katika njia ya kuendea nyumbani kwako, itawazuia wao wenyewe kuja kuomba msaada kwenye maisha yako, kwa sababu unaenda kuinuliwa.
They should understand if they've set thorns in the way to go to your home, they will block themselves to come and ask for help in your life. Because you are going to be lifted up.
Atakapoanza kutafuta njia ya kuja kwako, ataona miiba ambayo ameiweka kwenye njia itamzuia kukusogelea wewe.
When they start looking for the way to come to your place, they will see thorns that they set in the way. They will block them to come close to you.
Namwambia aondoe miiba yake haraka.
I'm telling them to remove the thorns quickly.
Ondoa miiba yako haraka adui, itakuzuia baraka zako kwangu.
Remove your thorns quickly, enemy. It will block your blessings to me.